Tumeendesha semina ya waandishi wa habari mkoa wa Mara. Lengo kuu la semina ni kubadilishana mawazo, kuwaeleza majukumu ya mamlaka ya mawasiliano, lakini vile vile ni kuhakikisha kwamba tunawakumbusha sheria na kanuni ambazo zinasimamia sekta ya mawasiliano. Kikubwa zaidi ambacho tumewaeleza ni namna gani wanatakiwa kufuata sheria na taratibu, lakini vile vile ni namna gani wanatakiwa kujiepusha. Lakini ambacho kimetufurahishia sisi kama mamlaka ya mawasiliano, tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa waandishi wa mkoa wa Mara. Wamechangia na wamezungumza hoja mbalimbali ambazo sisi kama mamlaka tumezichukua na kwenda kuzifanyia kazi, lakini na sisi pia kama mamlaka tumewaeleza nini wanatakiwa kufanya kwa kusoma zaidi zile sheria zilizopo na kanuni zake, lakini vile vile kujiepusha kujihusisha na mambo ambayo hayana maadili ya uandishi wa habari. Kama mamlaka ya mawasiliano tumetambua kabisa waandishi wengi wa habari hawazitambui zile sheria. Kwa hiyo tumewahimiza, baada ya kuwapitisha kwenye zile sheria, tumewahimiza kuziangalia na kuzisoma, kwa sababu inawezekana mtu akawa anapakia taarifa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hasemi zile taarifa zinatoka wapi na yule aliyetoa taarifa ni nani. Lakini hilo ni kosa pia, kwa sababu lazima useme hiyo taarifa imetoka wapi na aliyeiandaa ni nani. Lakini vile vile kuna upakiaji wa taarifa ambazo hawana uhakika. Wakumbusha wana wajibu kwa mujibu wa sheria kufanya usajili wa hizo blogs zao ili wafanye kazi kwa uhuru kwa kufuata sheria na taratibu za nchi kama zilivyo.
Kwamba tulikuwa tunajaribu sana kuona kwamba kuna gap kubwa katika sheria, yani waandishi walikuwa wazifahamu sheria ambazo wanafanya nazo kazi katika sekta yao ya habari. Kwa hiyo tumewapitisha na kuwasihi kwamba sasa tulichowafundisha leo ndicho ambacho inabidi waishi nacho, yani wao wana desturi ya kusoma sheria, kufahamu. Kwa mfano leo tumechambua sheria takribani tatu. Tumechambua sheria mama ya kisekta ya Media Services Act, tumechambua sheria ya EPOCA ya mwaka 2010, ya mwaka 2010, tumechambua cyber crime ya mwaka 2016 na vile vile tumechambua Statistic Act, sheria ya takwimu ya mwaka 2016. Kwa hiyo hizo zote ni sheria, na tumechambua kanuni za maudhui ya mtandaoni ya mwaka 2020. Sasa waandishi wa habari wana kazi moja tu ya kwamba sheria hizo wazisome na wazijue, kwa sababu unapojua sheria inakusaidia sana kufanya kazi zako kiweledi na kutopata eka za kuvunja sheria, na unajua kabisa ukivunja sheria ina maana unaingia kwenye makosa ya kijinai, ina maana huko utakutana na faini au unakutana na kifungo au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana la waandishi wa habari kuweza kujua sheria na kuzisoma na wazifuatilie na si kuziacha tu.
Tumeangalia pale, tumeona namna gani waandishi wanatakiwa watofautiane na watu wengine wanapofanya kazi yao ya uandishi wa habari. Kwanza social media, kwa maana kwamba mitandao ya kijamii, waandishi wanatumia mitandao ya kijamii. Sasa kinachotakiwa ni kwamba wajisajili, wapate leseni kutoka TCRA ili kwamba wasipate kufungiwa au bugudha yoyote. Lakini pia contents au maudhui katika vyombo hivi viwe vya radio, TV na social media, kwa maana ya mtandao wa kijamii, basi waangalie maudhui yenyewe kwamba je, ina impact gani kwa jamii, isije ikaleta migogoro au ikafanya jambo ambalo ikaleta taharuki kwa jamii au ikamuumiza mtu fulani. Kwa sababu tumeona sheria ambazo zipo kwamba mwandishi anaweza akachukuliwa hatua, akafungiwa chombo chake, akafungwa ama akapigwa faini. Kwa hiyo mafunzo haya ni mafunzo ya muhimu sana ambao wanatakiwa wanaofanya kazi katika vyombo vya habari, hasa watangazaji na waandishi wa habari, wazingatie ili wasije wakaingia katika matatizo. Kwa hiyo hapa Mara waandishi wameanza shughuli hiyo, lakini nawasihi sana mimi kama mwenyekiti wa Press Club kwamba wazingatie sana mafundisho haya ili yasije yakaleta shida kwa mwandishi aliyoko ndani ya mkoa wetu.
Kwa majina mimi naitwa David Julius, nimehudhuria katika mafunzo haya ambayo pia yameandaliwa na TCRA. Mimi cha kwanza kabisa niwapongeze TCRA kwa sababu wametuletea mafundisho ambayo ni mazuri, yameweza kutubadilisha kwa sababu Mara nyingi tumekuwa tukienda kinyume na maadili yetu vile ambavyo wanahitaji sisi waandishi wa habari, lakini kupitia mafunzo haya tumeelekezwa namna ya kufanya kabla na baada ya kuweza kurusha habari, kabla na baada ya kuweza kuiandika habari. Kwa hiyo wito wangu kwa waandishi wa habari ni kuzingatia haya yote ambayo yameweza kuelekezwa, na hata ambao hawajafika pia wajaribu kuangalia vile ambavyo wengine wataweza kubadilika. Lakini pia nishukuru TCRA, niwashukuru pia waandishi wote walioweza kuhudhuria.
Kwa majina naitwa Mohamed Nyabange, ni mwandishi wa habari na ni mwanachama wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mara. Mafunzo haya kikubwa ambacho nimekiona zaidi ni kutupa wigo zaidi kujifunza kuepukana na sheria ambazo baadaye huenda kama mtu utakuwa umekosea basi unajikuta umeingia kwenye matatizo. Kumbe mafunzo haya yatatupa mwanga zaidi kuepukana na yale ambayo tunastahili kutoyafanya, bali tufate maadili ya kiuandishi, kwani kufanya hivi kutapelekea kuwapa jamii jambo ambalo au habari ambayo itakuwa imeelimisha zaidi. Lakini kingine ambacho zaidi nimekiona ni waandishi kuwa kitu kimoja, kwani tunapokuwa na umoja basi tasnia ya habari inaheshimika, hasa ukizingatia kwamba wanahabari ni muhimili katika nchi. Kwa hiyo hili litasababisha wanahabari tuwe kitu kimoja, ukizingatia mwezeshaji ametuambia tujitahidi kabisa tuwe watu ambao tuna ushirikiano wa pamoja.